Kongamano la tatu la kitaifa kuhusu gharama ya ulipaji mishahara katika ukumbi wa Bomas jijini Nairobi, ambalo liliwaleta pamoja maafisa kutoka wizara, mashirika na asasi nyingine za serikali pamoja na serikali za kaunti, liliafikiana kwamba kiwango cha mishahara kinachozidi kuongezeka ni sharti kipunguzwe. Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei alisema serikali inanuia kupunguza kiwango cha ulipaji mishahara kwa asilimia 11.
I have received a recent directive issued by Executive of the President requiring you to develop strategies and actions and action plans to achieve a wage bill ratio of 35% by the year 2028 as directed by the summit.
Mwenyekiti wa tume ya kuratibu mishahara na marupurupu SRC Lyn Mengich alifichua kwamba wizara zote zimezingatia agizo hilo, huku mashirika ya serikali yakikosa kufanya hivyo.
For the county governments, if you increase your own source revenue, those ratios will actually be addressed immediately. Same to the other state corporations who are here, who are struggling. The answer lies in productivity.
Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga, ambaye aliwakilisha baraza la magavana, alisema hakuna mwongozo wa sheria unaotoa mwelekeo kuhusu kiwango cha kuajiri wafanyikazi katika serikali za kaunti, akiongeza kwamba uajiri zaidi unachochewa na haja ya kuimarisha huduma kwa wananchi.
The duplication of roles within ministries, MDAs, SAGAs, and county governments with an aim of collapsing and abolishing unnecessary roles to maintain and retain the required manpower.
Inatarajiwa kwamba baada ya kukamilika kwa kongamano hilo la siku 3 mnamo Jumatano, maazimio ya kongamano hilo yataangazia mbinu za kuafikia kiwango cha ulipaji mishahara cha asilimia 35 cha mapato ya nchi. Giverson Maina, Darubini.